Miongoni mwa simu nzuri na bora za Itel ni pamoja na iTel P37 ambayo hii ina uzito wa gramu zipatazo 180 na iliingia sokoni rasmi Mei 21 mwaka 2021 ikiwa na urefu wa milimita zipatazo 165.4, ikiwa na upana wa milimita zipatazo 76.2 na ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 8.9. Simu hii imetengenezwa kwa material ya glass na material ya plastiki kwa nyuma. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii ya iTel P37, simu ambayo ina uwezo mkubwa wa betri, betri ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Nikianza kwa upande wa sifa za kioo, yani display, ni kwamba simu hii ya iTel P37 ina kioo kikubwa tu, kioo ambacho ni cha aina ya IPS LCD capacitivity touch screen, kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina ukubwa wa inchi 6.5 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 88.9, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1600 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 19.5 kwa 9. Kioo hiki pia kina ulinzi au protector maalum ambayo inatambulika kama scratch resistance glass, ulinzi ambao unasaidia kioo hiki kisikwaruzike au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa sifa za kamera, iTel P37 ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 8, kamera ya pili ina megapixel 0.3, na kamera hizi zina HDR pamoja na panorama na ziko na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixels. Na kwa upande wa mbele, iTel P37 ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 8, na kamera hii pia ina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixels. Kwa upande wa uwezo wa ndani, iTel P37 inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10 ambayo hii ni aina ya Go Edition, ikiwa na chipset ya Unisoc ya Spreadtrum CSC 7731E, ikiwa na CPU ya quad-core ya 1.3 GHz Cortex A7 na ikiwa na RAM ya GB 2 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 32. Kwa upande wa sifa nyingine muhimu za simu hii ya iTel P37 ni kwamba simu hii ina sehemu ya fingerprint na inatumia mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE. Na kwa upande wa betri ni kwamba simu hii inatumia betri isiyotoka, betri ambayo ni aina ya lithium ion ikiwa na uwezo mkubwa tu wa miliampere hours zipatazo 5000. Betri hii ina uwezo wa kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Kwa upande wa bei, simu ya iTel P37 inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 170,000 na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 8,300. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu ya iTel P37, simu ambayo ni nzuri na inayopatikana kwa bei poa zaidi. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usahau kudrop comment yako hapa na usahau kusubscribe pamoja na kushare.